Katika Biblia.
Katika Biblia. Hapo zamani za kale kulikuwa na mbibi mmoja alikuwa anaishi na watoto watatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja. Huyo mtoto wa kike alikuwa analingana kama huyu hapa. Huyo mtoto wa kike alikuwa anaitwa
Oliver.
Oliver. Huyo mtoto Oliver alikuwa ni mdogo. Hao watoto hao wazazi wao walifariki. Kwa hiyo bibi yao akawa anawalea watoto. Chakula chao kikubwa kilikuwa ni mkate. Kila siku bibi yao anaamka asubuhi, anakanda unga, anaoka mkate, anaoka mkate tu kawaida, anauoka, anawapa, anakula.
Yako umempa yule hapo.
Siku moja bibi yao akaamka asubuhi, akakanda unga, akaoka mkate. Yeye alikuwa katikati hivi, kama ule mkate, kama ile mikate ile ya kawaida. Alikuwa katikati, alikuwa anaoka hivyo hivyo, anaweka pembeni. Alikuwa anaweka pembeni. Aya, hao watoto walikuwa wanakula, wanakula, wakawa wanabakisha yale vidude vile kama vile vimeungua ungua vile vya kwenye mkate, wanaenda wanavitupa. Bibi yao anavichukua vile, anavitunza vizuri, anavitunza vizuri. Kesho yake sasa bibi yake akaja akachukua na nilivyo, akawapa akala, akawapa akala, akawapa akala, akashiba. Siku nyingine tena inayofuata wakakosa chakula. Bibi yake akaamka asubuhi, akawa ananoa vile visu vile ambao ananoaga vile visu vile vya buchani vile hata vya nyumbani. Mtoto wao mmoja anashika huku anavuta, bibi anang'oa kisu. Anang'oa kisu. Sasa hao watoto wakawa wanauliza, bibi anang'oa kisu cha nini akati hamna unga ndani? Bibi ananoa hivi kisu, anang'oa kisu kwa nini? Akakiweka pembeni, akakitunza vizuri. Akakitunza vizuri. Akaenda akauliza bibi yake, bibi anaenda kuangalia hivi anakuta mkate hamna. Anakuta unga hamna, mafuta yalikuwepo tu kidogo lakini unga hamna. Aya, akawaita watoto wake, njooni tuombe. Aya. Yule mtoto yule mdogo anayelingana kama na huyu hapa, bibi yao akauliza, nani anayetaka, nani aombe? Akasema nani aombe? Akanyosha mkono yule mtoto akaomba. Sasa alipokuwa anaomba alisali hivi. Alipokuwa anaomba akafumba macho, akapiga magoti, akafumba hivi, akaomba, Baba Mungu, naomba tupatie mkate. Akanyoka akasema amina. Anakaa hivi akasikia hodi, mtu anagonga hodi. Hodi, hodi. Kale katoto kale kakaenda kakakimbia kakakimbia kakaenda kufungua mlango. Si ni kafupi. Akashinda, bibi yake anamfuatilia kwa nyuma. Akamwambia sogea, akafungua mlango. Kufungua hivi mlango, mtu mkubwa. Alafu kavaa koti kubwa mpaka chini. Kavaa koti mpaka chini. Jeusi. Alafu sasa kale katoto kale kakaanza kumuuliza umetea, yule mtu yule akaanza kuonyesha tabasamu. Akaanza akawauliza, akaambia hivi, kale katoto kale kakauliza hivi, kauliza umetuletea mkate? Yule mtu akawa anatabasamu, anatabasamu akasema yeye nimewaletea mkate. Mkate. Yule mtu yule mkubwa kabisa yule aliyekuja kugonga mlango akafungua koti lake, mikate mengi. Mikate katoa tena hii ya kawaida, akatoa mikate mingi. Akatoa mikate mingi akaweka. Bibi akaleta chombo akaweka, akakatakata akala. Aya, mnafikiri huyo mtu alikuwa ni nani? Lili.
Ni Yesu.
Kwa sababu
Malaika.
Hujaenda mbele.
Sasa wewe mbona unajificha kwenye dawati utapoundwa na
kwa hiyo Mungu anatuma malaika wanakuja kwa njia yoyote.